Starehe mère, starehe.
Karibu tena baba. Mimi nafurahi kwa kumiona, mesiamionaka hapa. Ni heri baba mungijifasiria kama mulikuya je juu njo mara yenu ya kwanza mimi nimeona hapa kwangu, siamionaka na msitikia tu vile mungijifasiria munakuya je hapa kwangu.
Tunashukuru mère, tunashukuru kutukaribisha. Tunapiga kwanza asanti kwanza kutufikisha tena ndani ya nyumba. Tunashukuru sana kutukaribisha. Bo, ujio wetu hapa sasa, kama tunaonekana hapa kwako, sawa vile wazee wanasema hakuna kiwango wala hakuna kukutanana bila batu kukutana mbele, wala hakuna jambo itatoka bila watu kukutana mbele. Ndio tulipendelea sawa vile sie benyewe tunajileta na sie benyewe tuko na ile droit ya kukuexpliquer kile kinye kinatuleta si hapa. Kama vile tunakuwa hapa, mimi mwenye kusema hapa, jina yangu ni Dieudonné, kaka yake na mdogo wangu hapa Jise, mimi ndo kaka yake. Kama vile unatuona hapa, mdogo wangu akaniambia kama ashapata rafiki, ule rafiki mwenyewe iko naye hakupenda kabisa kujibana naye, akajitokea wazi akasema, kaka, sipendi nikuletee maprobleme, nadai unifikishe paka kwa rafiki yangu. Kesho kesho yake isikie kuleta probleme. Kuya yetu hapa mama, tunakia kujipresente. Baze banasema habaingiake kudirisha, banaingiliaka njo kumulango. Njo tunakuya kujionekanisha tuone lo rafiki yake mwenye mdogo wangu anamtaka hapa kwako. Njo habari ile mama, ujio yetu si kufika hapa.
Sawa, mimi nafurahi sana banduku. Na ndio nilikuwa napendelea mtoto wangu. Juu nakuwa tu na ile mtoto mwanamke. Nafurahika sana na geste yenyewe ananifanyishia na kunionorea kama mama yake juu donc kuko bengine bafie bendaka bebe baendaka na beba mamimba nje ni bazazi yao banapenda bansufrire. Nashukuru sana. Mimi kitu nitamiomba kuya yenu, mimi nafurahi sana. Sasa musubiri mtoto wangu angaliko musenkeme apate kwa diplome, menginevyo tutajuaka baadaye. Ndio nikapenda kwa nimeambie vile juu babake haiko alitokaka, tamfikishia babake hii taarifa. Mimi nashukuru sana baba.
Tunashukuru mama, tunashukuru kutupokea, kutufikisha kwa nyumba yako, sababu huko bengine ba mama mkwe benye bapendake kufikisha babwana watoto kwa lupango. Tunashukuru sana kule vile unatupokea sie kufika hapa, asante sana. Oh, mama atukia mikono bure, tulikia na kamai kidogo, sawa vile kuheshimia mikataba ya wazee.
Sawa baba, Mungu akubariki. Nashukuru sana baba, na Mungu amebariki sana.
Sawa mama, tunakushukuru kutupokea. Sisi tunarudia kwanza.
Mashi langu napenda nikwambia hapa, mimi natachomoka kwanza kwa tenda ku ile biashara yetu ya masimu ya ma iPhone. Mama iPhone inaisha pa kwa maison. Napenda nende nikatolie kwanza Dubai. Mimi sitagawia hata tarudia sasa hivi. Sawa.
Unataenda?
Ndio.
Nishavaa mimba yako.
Mimba yangu? Ni jambo pia kufurahi. Kwa sababu mimi nilikuwa kupenda sana na kukuwa na mimba yangu haina hata problem ya moja. Nafurahika tu sana na ile habari paski natapata mtoto wangu, mtoto mie. Nakushukuru sana.
Tangu sasa kajua itakuwaje?
Kuhusu kwanza ule achana naye. Servant tu, mimi najua nini nitafanya. Sawa?
Sawa, nakukuzia tu kunyumba naenda kwanza.
Sawa.
Mimba ya siku 2 tu. Hapa hapa mimba. Ah. Sawa. Tapita tu. Nini? Nini?
Nisamehe tu mwana. Mwanangu nisamehe tu.
Nini?
Nisamehe. Ekwata upenda wangu nisamehe.
Sasa nini nikusamee nini?
Nisamehe.
Nini?
Niko na mimba.
Sasa njoo unalia nini?
Niko na mimba.
Sasa njoo unalia nini? Mimba chini yangu aso kwa nini?
Si yako. Ni rafiki yako wawili.
What? Wapi? Sasa ndio nini?
Kila siku kuitako tu. Oh, shina na kati, shina nini, shina niko na kazi. Juu ya nini?
Iko mingi ile mara moja kwanza unaniona.
Hata mapenzi mimi nikalako.
Njoo ya bien hivi.
Hiyo njoo ya bien kwako. Mie mkufa na susi yako.
Basi.